Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa Nai baada ya kupata tukio zito la simu yake bwana kuripuka dukani kwake na kidogo duka liweze kuungua na moto kwa sababu ya mlipuko ule ambao ulitokea kwenye simu yake alipokuwa akiichaji. Na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile simu bwana hakuwa nayo mkononi. Laiti kama angelikuwa nayo mkononi alafu ikamlipukia, basi vitu vingine vingeongelewa leo. Na yeye mwenyewe anasema kwamba anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hilo janga halijamkuta yupo na simu. Laiti kama lingemkuta yupo na simu, basi huenda leo tungeongea mengine. Lakini pia hilo janga halijaunguza duka lake, kwa sababu laiti kama duka lingeungua basi Official Nai kiukweli angerudi sana nyuma. Tuangalie hapo jamani video, alafu nitakusogezea hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Guys, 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 nataka niwaonyeshe hichi kitu imenitokea leo. Nilikuwa niko nje kwenye gari, nimeacha chaji yangu simu aziusi, nimeacha chaji yangu simu. Nilikuwa kwenye gari, nimeacha simu ndani, ona kilichotokea. Yaani kuweni makini na hizi simu guys, kuweni makini na hizi simu. Yaani wamekuja kunishtua watu humu ndani pananuka moshi. Jamani, kuweni makini na hizi simu, kuweni makini. Yaani kilichosaidia hii hapa. Yaani kuweni makini sana na hizi simu. Imagine ndo nisingeshtuka ingekuwaje? Ah, guys, kuweni makini. Yeah. Yaani simu ilikuwa chaji nimeiacha hata dakika hata nusu saa haijafika. Imagine. Ah. Nyie hizi simu kuweni nazo makini guys.
Huyu akaja akasema kwamba kamwe usichaje simu yako na kuiweka kwenye godoro, sofa au kitanda, kwa sababu betri inakuwa la moto likiwekwa chini ya godoro. Hivyo kwa wale mnaolala na simu kitandani huku mnachaji ni hatari sana katika maisha yenu. Yakaja akasema mzee, ulianza vizuri nikawa nasubiria upate utupe mekanizmu ya kwa nini ni hatari zaidi na inashika moto ukiweka humo. Yakaja akasema kwamba godoro halina sehemu ya kupumua, so hata kwenye laptop inashauriwa usiweke kwenye godoro. Anasema hizi ni mambo zina feni, hizi mambo zina feni ambazo zinapooza lakini zinahitaji hewa ili itoke na kurudi ili mashine iendelee kufanya kazi vizuri. Maelezo yameeleweka au bado? Huyu akaja akasema weka sehemu kavu kama kwenye mbao au chini ili ipate joto, ili isipate joto. Huyu akaja akasema bado nasubiri maelezo toka kwa wataalamu, labda watatuambia kwa nini ila research fupi nimegundua simu nyingi zinaungua zikicontact na godoro na betri linakufa ukichaji huku umeweka kwenye sakafu. Huyu akaja akasema dada, umekosea mwenyewe, hiyo chaja ni kubwa kwa hiyo simu, maana kama sikosei hiyo ni iPhone 6 au 7 Plus, unatumia chaja ya iPhone 11. Anasema kwenda juu kwenye yenye volti kubwa, hapo unategemea iweje? Kuweni makini, mtakuja kuunguza nyumba au utakuja kuunguza nyumba yako ama ofisi za watu. Chaja za USB si huwa zinachukua hadi 20 watt. Hii ni W nini? Anasema kwamba usitumie vifaa vya elektroniki kwa mazoea. Huyu akaja akasema kumbe, huyu akaja akasema umeongea point. Huyu akaja akasema kwamba sema mwamba hapo umefafanua sana ise, nimekukubali. Huyu akaja akasema kwamba umeeleza na rafiki yako sasa, sio kila chaja ni ya kuchajia simu. Kwa sababu kwamba kumbe ni hatari kuchaji simu tofauti na chaja yake. Anasema kwamba nilikuwa sijui, nimejifunza. Huyu akaja akasema vipi wale wanaopenda kununua USB inakuwaje mkuu? Yakaja akasema kwamba secondary, usipendelee kuweka vitu vya elektroniki sehemu ambazo ni kwenye godoro na sehemu zingine. Yakaja akasema halafu kama hujui hizo chaja hazitumiki kwenye iPhone chini ya 11 Pro Max. Muwe mnasoma vitu kabla hamjatumia. Yakaja akasema kweli kabisa hizo ni fast charge, hazitakiwi kuwekwa kutumiwa na iPhone ndogo, ndio maana imelipuka. Yakaja akasema sema wewe hizi fast charger ni kwa ajili ya iPhone kubwa tu na sio visimu vidogo vidogo. Yakaja akasema ndo kwanza nasikia hii jamani, ninacho ki iPhone 6 changu nakitumiaga kutumia sometimes nakichajia hiyo fast charger na hata sijawahi kupata tatizo lolote. Yakaja akasema tatizo wa bongo anaungaunga sana, watafuti vitu original na huo umeme sasa du.
Huyu akaja akasema simu iliyowaka hapo ni Infinix na au ni iPhone. Za makumbusho dada naye, hebu tuambie. Mwingine pia akaja akasema kwamba unatumia fast charge yenye ukubwa kuchaji simu ya 6 Plus. Anasema sijui 7 Plus, hiyo lazima ilipuke, tumia charger zenye watts zinazoendana na simu. Anasema kwamba mnanunua betri za simu kwamba mnanunua betri za simu zenu, ila poleni sana se. Akaja akasema sasa kama iPhone 15 Pro Max zimetangazwa jana, hiyo 6 Plus kwa nini isiungue? Mwingine pia akaja akasema kwamba tunauza charger original kabisa pale, cable 25 watts hadi 35 watts kwa bei za kizalendo, epuka kulipuka kwa simu, njoo tukupatie. Kwa maana yake kilichotokea ni kwamba kwa ufafanuzi wa watu wengi, maana yake ni chaji ndo aliitumia ilikuwa ni kubwa kuliko simu ambayo anaitumia. Yaani chaja yake amechaja chaja aliyokuwa anaitumia, sio chaji, chaja aliyokuwa anaitumia maana yake ina watts kubwa kuliko simu ambayo alikuwa anaichaji. Kwa maana yake anatumia chaja ya iPhone 11 Pro Max ambapo anachaji simu ya iPhone 6 Plus, kitu ambacho lazima ngome ilipuke. Kwa sababu kwamba yangu pia bado ni ndogo itokee hivyo hivyo majuzi. Kwamba yangu pia bado kidogo itokee hivyo hivyo majuzi. Hadi leo nashindwa kuelewa ni simu ni chaji, kwamba ni simu ni chaji ni extension, yani sikuelewa kwa kweli. Waya wote wa chaji uliungua, simu nayo kwenye kitundu cha system charger pakaanza kuungua, ndo kuwahi kuzima umeme nikatoa simu, aisee ni majanga. Yakaja akasema kwamba ilikuwa ni simu gani kaka? Yakaja akasema ilikuwa ni Oppo Reno V Pro Max. Ilikuwa ni Oppo Reno V Pro. Anasema moja kati ya simu fulani hivi kali sana kwa picha. Kwa Oppo kuna hiyo na Reno 10 ambayo imetoka sasa hivi ni kali sana. Ndio hivyo hadi sasa hivi naitumia, ila hadi sasa hivi ina alama ya kuungua kwa hapo kwenye system charge. Yakaja akasema hakikisha charge ambayo unaitumia inaendana na simu yako ise. Usitumie vifaa vya elektroniki kwa mazoea, ni hatari, tuweni na tabia za kusoma maelekezo. Yakaja akasema naye hakikisha simu yako inaendana na chaji yako inaendana na simu, na hakikisha unatumia cable ambayo ni nzuri na imara pia. Zima simu au weka plane mode unapokuwa una chaji, na epuka matumizi ya simu unapokuwa unaiweka chaji kwenye au unaiweka simu yako kwenye chaji, na hakikisha pia simu yako imejaa full ndo uanze kuitumia. Pole sana mwaya. Yakaja akasema mbona wanasema eti ikijaa full inaharibu betri, tuchaji mpaka asilimia 85 tutoe, ni kweli? Yakaja akasema inategemea na capacity ya chaji yako, but kinachomata ni kuepuka ajali. Hakikisha mifumo ya kupitisha umeme kama cable, socket zinakuwa ni imara, na hakikisha unafanya check up ya system charger ya simu yako. Je, inaendana na chaji unaoitumia? Mara zingine ukute waya au chaji inakosa kusukuma umeme kwenye betri la simu, so kuna kuwa na ukinzani wa umeme, unakuta ajali kama hizo kwa za official nai zinatokea.